26.
He had an amazing healing ministry.
Amen.
Kwa kweli alikuwa na huduma ya miujiza ya ajabu sana.
And he said, there's something about faith that will cause God to step over a million people to get to you.
Na alisema kuna kitu fulani kuhusu imani.
Come on, come on.
Imani inaweza kumfanya Mungu asimamishe mamilioni ya watu kwa ajili yako.
Amen.
See, faith brings God's attention into your life.
Amen. Yeah.
Imani inamshtua Mungu, inamtikisa Mungu kwa ajili ya maisha yako.
Amen. Yes.
This man shouted louder.
Huyu mtu akapiga kelele kwa nguvu.
Jesus stops and says, bring him to me.
Yesu akasimama akasema, hebu mleteni hapa.
And when he gets to Jesus,
Yeah.
Na alipokaribia kwa Yesu,
Jesus said, what do you want me to do for you?
Yesu akamwambia, unataka nikufanyie nini?
And it's pretty easy to see, right?
Na akasema rahisi tu, nataka nione.
That I might receive my sight. That I might receive my sight.
Amen.
Nataka nione.
That I might receive my sight.
Nataka nione tena.
Nataka nione.
You know what's really awesome about those two stories?
Unajua nini majibu ya habari hizo mbili?
Well, in the case of the woman with the issue of blood,
Katika swala la mwanamke yule alikuwa anatokwa na damu,
she wanted to touch Jesus' prayer shawl.
Ah.
He had a prayer shawl. Jewish men would wear this like an apron.
okay, alikuwa na vazi fulani ambayo Waebrania wanavaa ni kama apron hivi.
And on the corner of the apron was a tassel.
Uh-huh.
Katika kona ya ile katika pembe ya ile apron kuna kitu kama nyuzi nyuzi hivi fulani.
And that was called a tzitzit.
Inaitwa tzitzit.
Tzitzit.
I don't know in Swahili. Sijui kwa Kiswahili.
I don't know. In Jewish custom,
Katika tamaduni za Kiyahudi
men wore prayer shawls, prayer garments. They wore prayer.
walikuwa na mavazi ya maombi,
Ah.
And when they would put them on, they would hold them out like this and bring them down over their head.
na wakinyanyua mikono yao kama hivi na kushusha mikono yao hii kama hivi, na hiyo inaitwa mbawa, wings.
And those were called wings. And the Bible says the Messiah
Na Biblia inasema Masia
Ah.
will arise with healing in his wings.
na ataponya katika mbawa zake.
Amen.
So she knew the Messiah was a healer.
Na alijua kwamba Masihi ni mponyaji,
And she said, if I can get to his wings,
na akasema kwamba nikifika katika
My God.
if I can just touch that garment, that tassel, healing will come out of me.
mbawa zake na nikigusa tu vazi lake, uponyaji utashuka.
Yes.
Amen.
Amen.
Yeah.
Bartimaeus, the blind man,
Na kwenye swala la yule mtu kipofu
when he said, thou son of David, have mercy upon me,
aliposema mwana wa Daudi uwe na unihurumie,
he was calling him Messiah.
alimwita Masihi.
And he knew the Messiah was a healer.
Alijua kwamba Masihi ni mponyaji.
That's our Messiah.
Hivyo ndivyo Masia,
That's our Savior.
Yeah.
na kwamba hivyo ndivyo mponyaji, yeye ni mponyaji.
He's our healer. And he cried out.
Na akapiga kelele na Yesu akasimama,
And Jesus stopped. And the power of God came out of Jesus and healed him.
na nguvu ya Mungu ikashuka kwa Yesu kumponya mtu yule.
Amen.
Because he got God's attention.
Mm.
Na kwa sababu alisimamisha, alileta mtikisiko kwa Bwana mwenyewe.
See, faith speaks this way.
Yeah.
Kwa hiyo imani inazungumza kwa njia hiyo.
Faith calls things that don't exist,
Yes.
Preach.
Imani inaita vitu ambavyo havipo, ambavyo haviwezekani kutendeka,
that can't be done, as if they can be done,
Yeah.
Ah.
kana kwamba yale yasiyoweza kutokea yaweze kutokea.
as if they will happen.
Amen.
It's easy to talk about what we see.
Ni rahisi kuzungumza katika haya ambayo tunayaona.
It's easy to talk about problems.
Ni rahisi kuzungumza habari ya matatizo.
It's easy to talk about what we don't have.
Ni rahisi kuzungumza katika yale ambayo hatuna, na kwa sababu yako wazi.
That's very evident. But faith doesn't talk that way.
Lakini imani haizungumzi hivyo.
Faith talks about what God can do,
Yay.
Imani inazungumza yale ambayo Mungu anaweza kufanya, ambayo Mungu ambaye anaweza kuyafanya, Mungu ambaye ameshayafanya.
what God will do, what God has done. And because God has done it, God will do it, and God will do it in our lives.
Kwa sababu Mungu tayari amefanya, Mungu atafanya hayo. Mungu atafanya katika maisha yetu.
The things that man can't do,
Na yale ambayo mambo ambayo Mungu wanadamu hawezi kufanya, Mungu anaweza kufanya.
God can do. And Jesus Christ is the same today
Na Yesu Kristo ni yeye yule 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 leo kama alivyokuwa.
as he ever has been. So no matter what you need in your life,
Na haijalishi kile ambacho unakihitaji katika maisha yako, labda ni uponyaji, labda unahitaji fedha nyingi, labda unahitaji amani zaidi,
maybe it's healing. Maybe you need more money. Maybe you need more peace. Maybe you need God to change a situation in your family.
labda unataka Mungu abadilishe hali katika familia yako.
God says to you, yes,
Mungu anasema kwako ndio,
I will do what you asked me to do.
Ndio.
Yeah.
nitafanya kile ambacho unaniomba kufanya.
I desire to do my will in your life.
Ninataka kufanya mapenzi yangu kwenye maisha yako.
You don't have to beg God to do what God wants to do.
Hauhitaji kumwomba Mungu kile ambacho yeye anataka kufanya.
Hey.
Amen.
Yeah.
If your children come to you as a parent
Kama mtoto anakuja kwako kama mzazi
and they ask you something you want to do in their life,
na ambaye anakuomba kitu ambacho wewe unataka kufanya kwenye maisha yake, kwa hakika utafanya kwa furaha,
you will gladly do it. Because a parent's heart is the heart of God,
Yeah.
kwa sababu moyo wa mzazi ni moyo wa Mungu, ni moyo wa baba.
the heart of the Father. And Jesus said,
Na Yesu.